Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Nguzo saba za uokovu ndilo somo letu. Tuko nguzo ya sita inaitwa Roho Mtakatifu na karama zake. Kwa wale ambao tuko pamoja, ufungue kitabu chako ukurasa wa 17. Ukurasa wa 17. Alafu kwenye Biblia twende wa Korinto wa kwanza sura ile ya 12, uandike mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 31. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajue ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ni katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa kama apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, na mwili ni mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote twanyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, je, si kwa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuu wapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuu wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na nyinyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo hivyo Twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu amevungamanisha mwili kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitukuzwe, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote humia na nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu, sisi tu viungo katika mwili wako. Baba, wako watu ndani ya kanisa lako uliowaita na ukawachagua. Tunajifunza kwa habari ya kalama. Wape kalama watu hawa, wape vipawa watu hawa, wageuze maisha yao na kuyafanya kuwa mapya. Wako Mungu waliofishwa, leo kafufue vipawa vyao. Wako waliofanywa kuwa giza, Bwana wafanye kuwa nuru. Macho yao yapate kuona, masikio yao yapate kusikia, mikono yao ipate kushika. Kwa damu yako Yesu, miguu yao ipate kutembea. Kila kiungo kifanye kazi ndani ya mwili wako. Nami nawaungamanisha watu hawa katika mwili wako Kristo, wawe wako. Ninafuta ungamanisho la kimizimu, nafuta ungamanisho la kichawi, nafuta ungamanisho la kipepo. Wale walioungwa kuwa mwili mmoja na kahaba, Bwana ukawakomboe. Wale walioungwa kuwa mwili mmoja na mizimu, Bwana ukawatoe. Wale walioungwa kuwa mwili mmoja na roho chafu za mashetani, leo muungamaniko huo na ubatilisha. Naiomba nguvu yako, naiomba baraka yako, na uomba ulinzi wako, na uomba uponyaji wako uwe kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi na utukufu na nguvu. Kwa habari ya kalama za Roho Mtakatifu, kwa wale ambao tumefuatilia masomo, tumekuwa na vitabu vinavyohusu nguzo. Tuliandika kitabu cha kwanza cha nguzo 7 za wokovu. Tukasema nguzo ya kwanza inaitwa toba. Nguzo ya pili inaitwa msamaha. Nguzo ya tatu inaitwa utakatifu. Nguzo ya nne inaitwa uaminifu. Nguzo ya tano inaitwa kufa na kufufuka na Kristo, yaani ubatizo. Nguzo ya sita ni Roho Mtakatifu na karama zake. Tutaingia nguzo ya saba ambayo itakuwa ni huduma 5 za Roho Mtakatifu. Kila somo lina kitabu, na kila somo hakikisha unapata kitabu chake. Hatuwezi kuandika vitabu vya kukaa store. Lengo lake usaidike, uvisome na uvifanyie kazi. Itakuwa ni jambo la aibu ukajifanya uelewi wakati unaelewa. Nikuombe mtu wa Mungu, hakikisha una nguzo zote 7 kwenye maisha yako. Nifundisha nikasema nguzo ni kitu kinachoshikilia kitu kingine kiwe imara zaidi. Maisha yako haya ya wokovu hayawezi kwenda bila kuwa na nguzo. Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Bwana Yesu alipowaita wanafunzi wake Aliwapa uwezo, aliwapa mamlaka. Kwa nini anawapa uwezo? Kwa nini anawapa nguvu? Anawapa uwezo, anawapa mamlaka kwa sababu hawakuwa na nguvu, bali yeye ndiye aliyewapa nguvu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa karama, karama ni nguvu ambayo mtu anapewa na Mungu kwa neema yake, sio kwa juhudi za kibinadamu. Kwa kuna tofauti kati ya karama na kipaji. Kipaji mtu anaweza kuzaliwa nacho, lakini karama mtu azaliwi nayo, bali ni nguvu ya kimungu anayoiachilia kwa watu wake, wale aliowaita, wale aliowachagua kwa kazi yake, huwapa karama na vipawa mbalimbali. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa tumesoma mahali hapa, mtumishi wa Mungu anajaribu, anasema kwa habari za karama za rohoni, nataka mfahamu kwamba kama mwili ulivyo na viungo vingi, ndivyo na karama zilivyo ndani ya kanisa. Akalifananisha kanisa na mwili wa kawaida. Kwenye mwili kuna mkono, kwenye mwili kuna mguu, kwenye mwili kuna kichwa, kwenye mwili kuna macho, kwenye mwili kuna masikio. Leo hii macho yako yakipofuka, lazima upate msaada wa kushikiliwa kutembea, hata kama una miguu. Leo hii miguu yake ikikatika, lazima upate msaada wa kufanya utoke eneo moja kwenda eneo lingine, kwa sababu una miguu. Leo hii mikono yake ikikatika, huwezi kushika chochote, huwezi kumiliki chochote kwenye mkono wako, kwa sababu mikono hamna. Mimi hapa ninaongea kwa sababu kuna ulimi. Mimi hapa naongea kwa sababu kuna mdomo. Mimi hapa naongea kwa sababu ndani mwangu kuna kiungo kinaitwa pumzi ya uhai. Kila mmoja ndani ya kanisa ni wa muhimu. Ndani ya kanisa kuna mtu ni kichwa. Ndani ya kanisa kuna mtu ni mkono. Ndani ya kanisa kuna mtu ni mguu. Ndani ya kanisa kuna mtu ni jicho. Ndani ya kanisa kuna mtu ni sikio. Kwa ndo maana Mtume Paulo anajaribu kujenga picha watu wasije wakadharauliana. Wewe uliye na nguvu, na uwezo ukasema mimi ni mguu, kumbe na mkono ni wa muhimu, kumbe na jicho ni la muhimu, kumbe kichwa ni cha muhimu, kumbe ulimi ni wa muhimu. Maana yake alitaka kanisa liishi kama viungo vya Kristo. Naweza nikawa na ubiri, lakini kuna mwalimu anafundisha. Naweza nikawa na ubiri, lakini kuna mchungaji anachunga. Lakini naweza nikawa na ubiri, kuna mtia moyo anatia moyo. Zote ni huduma ndani ya Kristo kufanya kazi ya Mungu iende. Sema amina. Hakuna mtu wa kujivuna, hakuna mtu wa kujiona bora kuliko mwenzake. Biblia inasema sisi tu viungo. Mwambie jirani yako, sisi tu viungo katika mwili wa Kristo. Utasema kwa sauti tena.
Inawezekana wewe, mwambie, inawezekana wewe ndiye mguu wangu. Inawezekana wewe ndiye mkono wangu. Inawezekana wewe ndiye jicho langu. Inawezekana wewe ndiye umenishikilia na mimi nimekushikilia wewe. Mpe Bwana makofi kwa Yesu. Kwa maana yake hakuna mtu asiyefaa. Wanadamu tunaweza kudharauliana, lakini sio Mungu. Lakini nilisema Bwana anapoweka kalama, anapoweka kipawa ndani mwako, thamani yako inabadilika. Kisoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Petro na Yohana walikuwa ni watu ambao hawana elimu. Ukilinganisha na walimu wa Torati, ukilinganisha na walimu wa Kiyahudi, wao hawakuwa na elimu. Sema amen. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 3 wanamkuta mtu kiwete kwenye mlango wa hekalu. Wakamwambia yule kiwete, sisi hatuna fedha wala dhahabu, kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu, wakiwa na kalama ndani mwao inawaka moto, wakaweka mkono kwenye miguu ya kiwete, yule kiwete akatembea. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Lakini Petro huyu alikuwa ndiye mvuvi wa samaki. Inawezekana wewe una ujuzi ambao unao wa kawaida, labda ni mpishi. Petro alikutwa anavua samaki. Bwana alipomchagua akaweka karama, akaweka kipawa ndani, akaweka uwezo na nguvu za kimungu zikaingia ndani mwa Petro. Petro akasahau habari ya kuvua, akamkuta kiwete, akaweka mikono, karama ikafanya kazi, kiwete akatembea. Sema amina kwa Yesu. Wale watu wakashangaa, watu hawa wanawezaje kufanya miujiza mikubwa? Wana elimu gani? Wakawapima kwa habari ya elimu ya kawaida, wakagundua hawana elimu. Wakasema hawa watu hawako peke yao, japo tunawaona wawili, hawako peke yao, hawa wako pamoja na Yesu. Nami nataka watu wanapokuangalia wewe wamuone Yesu, waone kalama, waone vipawa, waone nguvu ya Mungu ikitembea, ikiwaingia watu na watu wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amina ya uhakika. Ndio maana nasema takeni sana kalama za rohoni. Thamani yako mama, thamani yako kijana itabadilika mbele ya jamii pale Mungu atakapoweka kipawa ndani mwako. Habari za Yesu Kristo mwenyewe, wakati anaingia kwenye hekalu, anafungua chuo, anasoma, anaanza kuhubiri. Wakasema huyu sio mtoto wa seremala, amepataje maarifa haya? Bwana asifiwe sana. Kwa kalama inapokuwa ndani mwa mtu, kuna vitu vinafanyika zaidi ya vitu vya kawaida ambavyo vinafanya ulimwengu ushangae, na ulimwengu utashangaa sana.
Mtu aliyeokoka akidharau karama za Roho Mtakatifu hatapata hasara kwenye maisha yake. Baraka za rohoni, maisha ya rohoni hayawezi kuwa na mafanikio kama wewe hauna karama ndani mwako. Sasa ndani ya kanisa asiwemo mtu wa kujidharau, bali Biblia inasema takeni sana karama za rohoni. Wewe usiye na nguvu, omba nguvu. Wewe usiye na karama, Bwana akupe karama aweze kuyabadilisha maisha yako. Karama 9 za Roho Mtakatifu. Kuna karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo zimegawanyika katika mafungu matatu makubwa kama ifuatavyo. Karama au fungu la kwanza ni karama za ufunuo. Ndani ya karama za ufunuo kuna neno la hekima, kuna neno la maarifa, kuna kupambanua roho. Fungu la pili au grupu la pili linaitwa karama za nguvu. Karama za nguvu, kuna karama ya imani, kuna karama ya matendo ya miujiza na kuna karama ya kuponya. Grupu la tatu lina karama za utabiri, ambao kuna karama ya unabii, kuna karama ya aina za lugha, kuna karama ya tafsiri za lugha. Lakini leo nataka nigusie habari za neno la maarifa au hizi karama za ufunuo. Neno la hekima. Neno la hekima kwa Kiyunani linaitwa Sophia. S-O-P-H-I-A. Neno la hekima, Sofia. Kuna watu wanaitwa Sofia. Wakati mwingine unaweza ukaitwa Sofia, hujui jina lako, hujui maana yake. Maana yake ni hekima ya Mungu. Halo? Kuna ka Sofia Sofia wengi wengi. Lakini maana yake ni neno la hekima, hekima ya Mungu, Sofia. Kwa lugha ya Kiyunani, Kigiriki. Likiwa na maana ya kutamka kwa busara ama kujiheshimu. Lakini neno hili ni ufunuo utokao juu kuonyesha mipango ama kusudi fulani la Mungu. Neno la hekima ni uwezo anaopewa mtu kutamka katika hali ya ufunuo utokao juu kwa kuonyesha mipango ama kusudi fulani la Mungu juu ya wakati ujao. Manabii kadha wa kadha kwenye Biblia wanatajwa ambao Mungu aliwapa neno la hekima. Sema amen. Mtu wa kwanza tunamuona ni Nuhu. Bwana alimpa neno la hekima ili ajenge safina. Nuhu alitumia miaka 120 wakati anawaeleza watu kwamba gharika inakuja, hawakuamini. Biblia inasema alikuwa kama achezaye mbele za watu. Bwana asifiwe. Unaweza ukaelezwa mambo ya mbele. Anaeleza gharika inakuja, watu wanacheka. Biblia inasema watu walikuwa wakila, watu walikuwa wakinywa, wakiendelea na maisha yao, hawakuliamini hili neno. Mwaka wa 120 mvua ikanyesha siku 40 mchana na usiku, maji yakajaa. Lakini Biblia inasema aliokolewa Nuhu na watu wa nyumbani mwao, jumla walikuwa ni watu 8 nchi nzima. Waliobaki wote ambao walilikataa neno la hekima wakafa. Bwana asifiwe sana. Kwa ndani ya kanisa tunahitaji kuwa na neno la hekima ili tuweze kujua tuendako.
Kwa tunapohubiri tukasema Yesu anarudi, hilo ni neno la hekima, jiandae. Wako watu wengi wa Mungu. Habari za Nuhu utazisoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi 22. Lakini Yusuf alipewa neno la hekima. Bwana akaleta neno la hekima. Yusufu anatafsiri habari ya njaa ya miaka 7 ijayo. Miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya njaa. Farao aliota ndoto, lakini aliyeenda kupata ufunuo wa neno la hekima ni Yusufu, mtu wa Mungu. Lakini ukisoma habari za Yusufu, tangu kuota ndoto kwake, Bwana aliweka neno la hekima. Anamuonyesha kwamba yeye atakwenda kuwa mkuu katika ndugu zake. Hawakuamini, walikataa. Wakamdharau, wakamuita bwana ndoto, wakaidharau mbele yao. Matokeo yake wakamuuza. Bado alipomuuza, yale ambayo Mungu aliyasema kwa habari ya Yusufu yalikwenda kutimia. Yusufu aliuzwa akiwa na miaka 17. Baada ya miaka 13 kila kitu kilitimia. Ndugu zake walipiga goti mbele yake. Nami nataka nikwambie, alichosema Mungu kwako kinakwenda kutimia. Wapinge wasipinge, watapiga goti mbele yako, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwisho wake Yusuf, soma habari zake Mwanzo 41 mstari wa kwanza hadi 41 utaona. Lakini tunamuona mtumishi mwingine anaitwa Paulo. Kupitia neno la hekima Mungu alimuonyesha maisha yake yajayo. Matendo ya Mitume 26:16. Bwana anamwambia Paulo, inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na mama ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpe Bwana makofi Kristo Yesu kabisa. Haleluya. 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 Kwa Bwana anamwambia Hawa, anajidhihirisha, anamwambia inuka usimame. Kwa habari hii inatoka Matendo ya Mitume sura ya 9. Wakati anakwenda kuua Sauli, anabeba watu, anakwenda Dameski. Njiani akapigwa mwereka. Wakati ameanguka chini, anaisikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, ni nani wewe nayekuuzi? Akasema, ni Yesu. Bwana anamwambia inuka. Kwa Mungu anapoyainua maisha yako, mbele yako kuna mipango mizuri ameipanga. Pia tunaona Paulo alifunuliwa siri za Mungu kwa ajili ya huduma yake, na ukisoma ile wa Efeso 3 mstari wa 2 hadi wa 6 utaona Mungu anaeleza, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo Yesu. Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii wa zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi katika urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi kwa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu Kwa njia ya Injili. Sema amina. Neno la hekima. Wakati juzi na tafakari, Bwana akaleta neno la hekima kwa habari ya mwezi wa saba huu tunaoendea. Bwana akaniambia, wakati unawaingiza watu mwezi huu wa saba, hebu waongoze wafanye maombi ya kuviringisha aibu zao. Ni sawasawa na mtu aliyekunjwa kwenye mkeka, sasa anajikunjua kutoka kwenye mkeka wa aibu. Kuna watu ambao wameviringishiwa aibu tangu Januari mpaka sasa. Wewe ni mtu wa kukopa. Bwana anasema ulivyokopa kopa, sasa basi viringisha aibu ya kukopa. Utakopa mpaka lini? Kuna watu wameviringishiwa aibu, wameviringishwa kabisa, wanasema hawa hawatamiliki chochote, hata jenga, hata kuwa na maisha. Nataka nikueleze hiyo aibu ya kutokujenga leo tunaiviringisha iondoke juu yako katika jina la Yesu. Neno la hekima hilo. Bwana akaniambia kuna wengine elimu zao zimeviringishiwa feria, huwezi kuingia darasani na hautasoma. Kile unachokwenda akiingii ni zero to zero. Nataka nikueleze Mungu aishivyo. Anasema yeye ataviringisha ile aibu ya kufeli, hii aibu ya kutokuelewa haitakuwa juu yako, bali atakupa akili za mrohoni zitakuwa ndani mwako. Wewe unayefeli unakwenda kufaulu. Tutaviringisha aibu. Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini Bwana akaniambia wako wengine sio watu wa kuolewa, walishawekewa aibu ya kuzalia nyumbani, aibu ya kuzalia nyumbani. Haya, si unaona huyu mmoja wapo hapa? Weka makofi kwa Yesu, practical hiyo. Maana yake huyu hata leta, hata angejitahidi namna gani, walishafunga tangu utoto wake, ni mtu atakayezalia nyumbani kama ndugu zake. Kamata mwingine yule atakiwa zalia nyumbani, kamata. Kamata mwingine pale atakiwa zalia nyumbani. Yule pale, we pale toka, we pale toka, we pale toka, we pale na kuona, we pale walishakuviringishia aibu. We pale, we pale, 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 pale. Hiyo aibu inatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo aibu aliyoweka kwako, hiyo aibu aliyoweka kwako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hiyo aibu inaondoka. Umeviringishwa aibu, umeviringishwa aibu. Kuna mtu ana aibu ya kuzalia nyumbani, aibu, aibu ya ukahaba, aibu ya kuzalia nyumbani, aibu ya kichawi, aibu ya ukoo wako inaondoka, inaondoka. Inua mikono yako pale. Kuna aibu, kuna aibu naiona, kuna aibu naiona. Hili ni neno la hekima, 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 hili ni neno la hekima. Rakasakaramako, riakashakaramako. Inua mikono yako, kila aibu uliyoviringishwa, uliviringishwa aibu. Inua mikono yako, ulishaviringishwa wewe, ulishatiwa kwenye kabari yao. Ninakuona yuko dada, umeviringishwa aibu, aibu ya kijini, aibu ya kipepo, una ndoa za majini wameziweka kwako. Hiyo ni aibu inaviringishwa. Walishasema huyu sio mtu wa ndoa, huyu sio mtu wa ndoa, wewe sio mtu wa ndoa. Toka aibu yako, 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 toka aibu yako. Hiyo ni aibu inaondoka, Hiyo ni aibu inaondoka. Hiyo ni aibu inaondoka. Hiyo ni aibu inaondoka. Hiyo ni aibu inaondoka. Uliviringishwa aibu, uliviringishwa aibu, uliviringishwa aibu, uliviringishwa aibu. Inua mikono yako. Ninaiona aibu, ninaiona aibu. Wameviringisha aibu, wamesema huyu asisome, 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 na akisoma halale darasani. Haya, waliokurasa wanalala wao, wewe unanyanyuka. Toka kwenye mikono yao, shoto kulia kwa moto. Toka kwenye mikono yao, toka kwenye mikono yao. Inua mikono yako, inua mikono yako. Raka sairabo, riaka sairabo, riaka sairabo, riaka sairabo, riaka sairabo. Kila aibu inaondoka, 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 kila aibu inaondoka. Walisha kufunga, walisha kufunga, walisha kufunga, walisha kufunga. Ninaongea habari ya future yako, habari ya maisha yako. Yuko bado mwingine, yuko bado mwingine. Umekuwa ni dada, umekuwa ni kaka, umekuwa ni rafiki wa mateso. Kila taabu ziko kwako, magonjwa yako kwako. Huu ni wakati wako wa kuviringishia, kuviringisha aibu. Aibu yake inaondoka, aibu yake inaondoka. Raka sairabo, riaka sairabo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, anakuona wewe, anayaona maisha yako. Waliweka kizuizi mbele yako, waliweka vizuizi kwenye maisha yako, waliweka vizuizi kwenye maisha yako, waliweka vizuizi kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako. Wamekuviringishia taabu na mateso, wamekuviringishia magonjwa na ziki. Toka ndani, inua mikono yako. Ninakwenda pale. Kuna aibu kwenye elimu, kuna aibu kwenye elimu. Elimu yako, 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 elimu yako. Yuko mtu ambaye elimu yake imefungwa kabisa. Walizika elimu yako, walizika elimu yako, walizika elimu yako, walitia giza kwenye akili. Sasa naondoa kifuniko, ninaona chungu kimewekwa juu ya akili yako. Hicho chungu, hicho chungu, hicho chungu wamekuvisha kama kofia. Pasuka, chungu kinapasuka. Pasuka, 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 pasua chungu hicho, pasuka, pasuka, pasuka hiyo chungu, chungu cha uchawi, chungu cha uchawi, chungu cha uchawi, chungu cha uchawi. Wamekuwekea kama kofia, umevishwa chungu, umevishwa chungu, shoto kulia kwa moto, umevishwa chungu. Piga kelele Lucifer, piga kelele Lucifer, piga kelele Lucifer. Wewe inua mikono, hicho kichwa chako kinachemka. Waliokuchemsha nami nawachemsha. Uliwekewa chungu, chungu kwenye kichwa, toka, pasuka. Ninapitisha moto zaidi ya shoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.